Mimi naitwa Allen Otaro na mimi ndiye mwasisi na mkurugenzi mkuu wa CYNESA. CYNESA ni Catholic Youth Network for Environmental Sustainability in Africa au mtandao wa vijana wa Katoliki kwa mazingira endelevu Afrika. CYNESA imeanzishwa mwaka wa 2012. Tumeanza Kenya, ila sasa hivi tuna chapters au branches za CYNESA katika nchi 10. Kenya, Tanzania, Zambia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Zimbabwe, South Africa, Cameroon, Ghana na Nigeria. Na lengo la CYNESA ni kuunganisha vijana wa Katoliki kutoka bara lote la Afrika kufanya kazi pamoja katika kufanyia kazi ishu ya kutunza mazingira. Na kanisa Katoliki lina mafundisho mengi katika ya kutunza uumbaji, lakini ukiangalia kwenye bara la Afrika, population kubwa ya watu wanaoishi Afrika ni vijana. Karibu 70% wapo chini ya miaka 30. Na kwa sababu tukaona ni vyema tufanye kazi na vijana, kwa sababu ishu ya mazingira ambayo inatokea sasa hivi itakuwa ina affect wao sana sasa hivi, lakini pia na vizazi vijavyo. Na katika CYNESA tuna mambo matatu muhimu ambayo tunayafanya. Ya kwanza ni kutoa elimu, tunaita formation. Formation maana yake ina tofauti kidogo na education, kwa sababu formation unagusa akili ya mtu, lakini pia na kuwasaidia, yani kubadilisha tabia na attitude ambazo wanazo kuhusiana na mazingira. Kwa sababu najua sasa hivi kuna watu wengi ambao wana ile elimu ya kuhusu kutunza mazingira, lakini ukiangalia behavior zao na attitude yao kuhusu mazingira unakuta haiendani na ile elimu ambayo wanayo. Mafundisho ya dini yani yanaweza yakasaidia kwa sababu yanakuwa yanawagusa watu kwenye mioyo yao, yanawasaidia kubadilisha attitude zao na behavior zao kwenye jamii. Na tukaona ni muhimu kufanya formation ila sio education. Lakini pia kutoa hamasisho kwa jamii kama viongozi wa dini wanavyofanya, ni watu ambao wanasikika sana katika jamii. Inawezekana hata kushinda viongozi wa kisiasa au wa kiuchumi. Viongozi wa dini hapa Afrika wanasikilizwa sana na wanaaminika na watu. Ndio maana tukaona sisi kama vijana wa Katoliki, kwa nini tusiwasaidie viongozi wetu wa kanisa katika kushirikisha jamii nzima katika kulishughulikia ishu la kutunza mazingira. Cha pili ambacho tunakifanya tunaita networking na advocacy. Networking yani kutengeneza mtandao, kuunganisha watu, hasa vijana. Cha kwanza vijana wa Katoliki kutoka nchi tofauti tofauti, sababu kama tunavyojua nchi zetu ina majimbo tofauti tofauti ya Katoliki. Tanzania nahisi mna majimbo nafikiri 34 au 35 kama sijakosea. Kenya tuna 25 au 26. Kwa hiyo ukiangalia katika nchi zote za Afrika 54 kutakuwa kuna sehemu nyingi sana ambazo unahitaji kutengeneza mtandao ili watu cha kwanza wakafahamiana, wajue nini kinaendelea sehemu gani, kwa sababu changamoto ambazo kwa mfano ziko Arusha zitakuwa zina utofauti kidogo kulingana na zile changamoto ambazo ziko kama Dar es Salaam au Nairobi au Mombasa, kwa sababu zile sehemu pia ni tofauti. Kwa hiyo ule mtandao unasaidia watu kuelewa nini kinatokea wapi na hatua gani tuchukue wapi, cha kwanza. Cha pili, pia tunashirikiana na watu wa dini tofauti tofauti. Ndio CYNESA tunawalenga vijana wa Katoliki, lakini baada ya hapo hao vijana wa Katoliki wanakwenda kushirikiana na vijana wenzao wa kutoka madhehebu mbalimbali ya Kikristo, lakini pia watu wa dini tofauti tofauti. Lakini pia kuna mashirika tofauti tofauti ya kijamii, mashirika ya serikali ambayo yana husika na kushughulikia ishu la mazingira. Kwa hiyo kutengeneza pia uhusiano na hayo mashirika ya kijamii yasiyo ya serikali lakini pia ya kiserikali katika kufanya kazi pamoja, kwa sababu ishu ya mazingira ni ishu nzito ambayo taasisi moja au mbili peke yao haiwezi ikafanikiwa. Kwa hiyo inahitaji kila mtu kwenye taaluma mbalimbali kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kufanikisha ishu ya kusuluhisha matatizo ambayo tunayaona katika mazingira yetu. Kwa hicho ndio cha pili. Cha tatu tunafanya kuwasaidia vijana kuwa na miradi tofauti tofauti kwenye ngazi za pale chini kama ni maparokia, vikundi vya vijana. Baada ya kuwapa elimu na kuwasaidia kutengeneza zile networks, Nini kingine kinafuata? Sasa ni kuangalia pale chini kuna tatizo gani ambazo kama tukalishughulikia. Kwa hiyo pale inataka uwe na experts, wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo tunasaidia kuunganisha vijana na wataalamu, wakawasaidia kuelewa nini kinafanyika pale na nini kinahitajika kifanyike ili kutatua ishu mbalimbali za kimazingira kama ni ukataji wa miti au uchafuzi wa mito na mambo kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu kuu ambayo tunayafanya kama CYNESA, na uwepo wetu hapa Arusha kwenye hili kongamano ni katika kuendeleza kazi yetu katika kusaidia kukuza taasisi yetu ya CYNESA kwenye hapa Tanzania, lakini pia kwenye hii kanda ya Afrika Mashariki, na kuweza kuendeleza pia mafundisho ya kanisa kuhusu utunzaji wa uumbaji, kwa sababu mwaka huu ni miaka 8, tunaadhimisha miaka 8 tangu Baba Mtakatifu Francis ameandika ule waraka wake wa Laudato Si. Na hususan huu mwezi wa Mei kuna wiki ambayo inaitwa Laudato Si Week au wiki ya Laudato Si, kwa sababu ule waraka umetolewa tarehe 24 Mei. Kwa hiyo tarehe 24 mpaka tarehe 31 inakuwa ni Laudato Si Week. Kwa hiyo tupo ndani ya Laudato Si Week, tunaadhimisha miaka 8 tangu Baba Mtakatifu ameandika ile barua, na basi inakuwa ni wakati mwafaka wa kufanya hii shughuli, kuwa na hili kongamano ili kujikumbusha tumefanya nini tangu huu waraka umeandikwa, kipi hatujakifanya na nini inabidi tufanye nini ili kuongeza nguvu na kasi zaidi katika kusuluhisha zile ishu ambazo tunazikumbana nazo katika utunzaji wa mazingira kabisa, na hasa katika kuwahamasisha vijana ndani ya kanisa wawe kwenye mstari wa mbele katika kuchukua ile jukumu la utunzaji wa mazingira.
Ama baada ya Laudato Si nini kinachofuata?
Baada ya Laudato Si, hili kongamano tutakuwa sasa tunaendeleza na mafunzo yetu ambayo tunayatoa. Kwa hiyo hapa kwa Tanzania tutakuwa tunawasiliana na viongozi wetu wa hapa CYNESA Tanzania kuona ni jinsi gani, kwa mfano kama kwenye ile jimbo kuu la Arusha, vijana wa hapa wanaweza wakashirikiana na vijana wenzao ambapo hapo Dar, kuna vijana wametoka Mbeya na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutazidi kuendeleza yale mawasiliano ambayo tumeweza kuyafanikisha kutokana na hili kongamano. Na baada ya hapo pia mwaka ujao kama CYNESA tunaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa CYNESA, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni tumeanza mwaka 2012, lakini CYNESA imekuwa registered rasmi mwaka 2014 ndio imetambulika rasmi kama taasisi. Kwa hiyo mwaka ujao itakuwa ni miaka 10 tangu tumeanzisha CYNESA. Kwa hiyo itakuwa pia ni fursa nyingine ya kuangalia yani nini tumefanya ndani ya miaka 10 na wapi tunaenda kwingine, kwa sababu kama nilivyosema tuna nchi 10 sasa hivi, lakini Afrika tuna nchi 54. Kwa hiyo zile 44 ambazo zimebaki inakuwa ni changamoto kwetu sisi kuwafikia na wale vijana na wao pia waweze kushiriki ndani ya kazi ambayo tushaianza.
Ni upo ujumbe wako sasa kwa vijana wa Tanzania na hata kwa nchi nyingine ambazo CYNESA inafanya kazi?
Ndio, ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Na hapa Afrika sisi vijana ndio asilimia kubwa ya population ambayo inapatikana Afrika. Lakini ukiangalia matatizo mengi ambayo yanakumba Afrika, nyingi yanatukumba sisi vijana, kama ni ukosefu wa ajira, kama ni issue mbalimbali za kiuchumi na kijamii, vijana. Na unaona kwenye kutunza mazingira pia inakuwa ni fursa ya kuaddress hizi issue nyingine za kijamii ambazo zinajitokeza. Kwa sababu pale unaweza ukapata ajira, wanaita green jobs, kwenye issue za mazingira. Unaweza ukasuluhisha na issue nyingine tofauti tofauti za kijamii kama issue ya lishe, kunasema tunafanya organic farming, na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tukija pamoja, whether ni vijana wa Katoliki kwenye kanisa au ni kwenye mataasisi zetu tofauti tofauti za vijana ambazo zipo, tuungane, tuangalie ni kipi ambacho kinatuleta pamoja na tufocus kwenye hicho ambacho kinatuleta pamoja ili tuweze kufanikisha zaidi malengo ambayo tunayo, kwa sababu tukileta resources zetu ambazo ni chache lakini tuziweke pamoja, tutakuwa tuna ufanisi mkubwa kuliko tukifanya vitu vidogo vidogo kwenye sehemu tofauti tofauti bila ushirikiano. Kwa hiyo umoja ni nguvu.
Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi.
Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.